الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأحبابه وسلم، وبعد. أوصيكم وإياي بتقوى الله مع طاعته أيها الإخوة الأعزاء، كما قال الله سبحانه وسبحانه بعد الاستعاذة، وهي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والبسملة بسم الله الرحمن الرحيم، إنا للمتقين مفازا، صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. بعد Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ahbabihi wasallam. Watukufu ndugu zangu, mwanzoni kabisa naanza kuwahusia nafsi zenu bila ya kuisahau nafsi yangu hii dhaifu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ndipo alipotalik mafanikio ya mwanadamu katika maisha ya duniani, lakini baada ya maisha ya kuondoka duniani, maisha ya makaburini kwetu, lakini baada ya maisha ya kufufuliwa kwetu, yani baada ya maisha ya makaburini kwetu, kama nilipotanguliza aya Allahu subhanahu wa ta'ala aliposema inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya watu walio wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mafanikio. Na hii mafaza hapa ni mutlaqu, bimaana ya kwamba unapokuwa mcha Mungu wewe, basi ndo mafanikio yako popote pale utakapoyapata. Ukiwa mcha Mungu tu, basi Allah subhanahu wa ta'ala anachokupa wewe ni mafanikio. Alhamdulillah. Watukufu mashekhe, na muda wenyewe unakimbia sana, mie haraka haraka naingia kwenye mada yangu ya leo. Na mada yangu ya leo mimi insha Allahu taala nitauzungumzia huu uchamungu. Uchamungu ambao tumeanza kuutanguliza kuusema hapa. Uchamungu sio jambo dogo. Uchamungu ni jambo ambalo ni kubwa sana, na ukubwa wa uchamungu kama nilivyotanguliza aya ambayo niliyoisoma kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala ameyaweka mafanikio ya mwanadamu katika kila chembe aliyokwenda katika kwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwamba kuonyesha Allahu subhanahu wa ta'ala uchamungu sio jambo dogo, Allah subhanahu wa ta'ala ameuelekea utaratibu wa kuupata huo uchamungu katika mwezi mzima, mwezi ambao Allahu subhanahu wa ta'ala ameufanya kwamba ndo sayyidul ashhur, bwana wa miezi. Ndani yake akauleta Allahu subhanahu wa ta'ala, anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yani Allahu subhanahu wa ta'ala kuonyesha kwamba jambo la uchamungu sio jambo dogo. Allahu subhanahu wa subhana akaleta mwezi mzima ili watu wautafute uchamungu ndani ya mwezi huo. Na huo mwezi Allahu subhanahu wa ta'ala akaujalia ukawa ni bonge, ni mwezi mkubwa kweli kweli. Akajalia siku moja inayopatikana katika mwezi huo ni bora kushinda miaka 83 na miezi mitatu. Mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala anasema nimekuleteni huu mwezi la'allakum tattaqun. Lengo na makusudio ya huu mwezi ili ninyi mpate kuwa wacha Mungu. Sasa ukiangalia kwa hapo tutagundua kwamba ucha Mungu sio jambo dogo. Hapo kama mwezi mzima mmeletewa ili mpate kuwa wacha Mungu, ucha Mungu sio jambo dogo. Lakini Allah subhanahu wa subhana akaweka mambo mengi sana kwenye ucha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema waman yattaqillaha yaj'alahu makhraja. Akasema kama mtu yoyote amepatwa na zito lolote, amepatwa na jambo lolote, amepatwa na uzito wowote wa hali yoyote, basi asiende kwa mganga, asifanye mganga, ni yeye mwenyewe ajitibie. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yattaqillaha yaj'alahu makhraja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yoyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala anampa matokeo. Ucha Mungu sio jambo dogo. Lakini Allah hakuishia hapo hapo. Watu wa saizi Tumekuwa tunaghafilika kweli kweli, asubuhi tunaondoka bighairi sala, bighairi amalun saliha, yani asubuhi mtu anakimbilia amali yake yoyote pasina sala, pasina dhikri, hata ile dhikri ya kuamkia hatuna, tunakwenda kwenye amali zetu. Walillahi alhamdu, tunamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa angalia matokeo tunayoyapata, tunaikimbilia dunia sio mchezo na hatuipati. Allah anasemaje? Wayaj'al Allah subhanahu wa ta'ala man yattaqillaha yaj'alahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu. Allah anasema baada ya kumpa matokeo, wayarzuquhu, kwenye uchamungu Allah subhanahu wa ta'ala anatumia fi'lu mudhari. Maana ya fi'lu mudhari hapa kwenye katika vitendo vya Kiarabu kuna vitendo vitatu: fi'lu mudhari, fi'lu amri na fi'lu madhi. Kitendo kilichopita na kitendo hichi mudhari ambacho ni kitendo saizi na kinachoendelea na kitendo cha kuamrisha. Lakini ikiwa inatumika fi'lul mudhari, fi'lu mudhari hii, hichi kitendo tufidul istimrari, ni kwamba inafidisha kwamba hili jambo ni endelevu. Mtu anachotakiwa yeye awe tu kwenye uchamungu. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala hapa anasema waman yattaqillah, mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, yarzuquhu, Allah subhanahu wa ta'ala atampa riziki min haythu la yahtasibu, katika njia ambayo huyu bwana hatarajii. Allah subhanahu wa ta'ala, unaona sasa, kwanza kwenye uchamungu ameweka matokeo ya mazito yetu, kwenye uchamungu ameweka riziki ya mambo yetu. Tena anasema kabisa atamruzuku mtu katika njia ambayo hatarajii kwenye uchamungu huo aliyoweka. Lakini tena akasema wayajalu, na atamjalia huyu mja min amrihi yusra, katika mambo yake huyu mja atamjalia mambo yake yatakuwa mepesi kwenye hii ibada tu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe umekaa leo, umekaa unaona jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala jambo dogo, na umekaa kabisa mkijana wa Kiislamu, mbaba wa Kiislamu, shekhe wa Kiislamu, unasema kabisa leo wacha Mungu wapo wachache sana kwenye dunia ya leo. Muislamu kabisa unaongea maneno kama hayo, yani unavyosema wacha Mungu wapo wachache kwenye dunia ya leo, manake wewe hutaki matokeo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe hutaki riziki kuwa nyepesi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe hutaki mambo yako kufanya wepesi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unasema eti wacha Mungu leo wapo wachache. Umejitoa wewe kwenye ucha Mungu. Unaanzaje kujitoa kwenye uchamungu wakati Allah subhanahu wa ta'ala mafanikio ya kila kitu kaweka kwenye uchamungu? Ndio Imam Ali akakataza akasema, la taqulu hakadha, usiseme kwamba uchamungu umekwisha. Hapana, usiseme, kwa sababu wewe mwenyewe unayesema wachamungu wamekwisha, wewe mwenyewe unatakiwa uwe mchamungu. La mwanzoni kabisa wewe unatakiwa uwe mcha Mungu shekhe. Sasa unavyosema wacha Mungu wamekwisha, wewe hutaki pepo, wewe hutaki hapa kwenye maisha ya duniani, hutaki vizuri. Usiseme hivyo bana, wewe usiseme wacha Mungu wamekwisha, huo utakuwa ni mtihani. Lakini tukamuuliza Imam Ali karamallahu wajha, wasa tusiseme sawa, hatusemi, lakini sisi tunataka tuwe wacha Mungu. Basi Imam Ali akatoa majibu, wasila ambazo, njia ambazo mtu akizipita kweli kweli atafika kwenye daraja la uchamungu. Kwa sababu wakati anaongea maneno haya Imam Ali anavyosema usiseme wacha Mungu wamekwisha, kwa sababu wewe mwenyewe kwanza unatakiwa kuwa mcha Mungu. Lakini yeyote yule aliyetaka kuwa mcha Mungu na akapita njia za uchamungu alifika. Yani akaulizia, bana, mimi nataka sasa kuwa mcha Mungu hakan wa kweli njia gani, utaratibu gani mimi nikifika na kuwa mcha Mungu? Basi yoyote, na akachunga ile njia za ucha Mungu, alifika kwenye ucha Mungu. Basi Imam Ali akaulizwa akasema, sasa attaqwa ala arbaa khisali, huu ucha Mungu huu sasa upo katika mambo manne. Kama unataka kweli uwe mcha Mungu, basi shikamana na mambo manne. Haya mambo manne yatakufikiza wewe katika daraja la uchamungu. Imam Ali akaanza jambo la kwanza akasema, alkhawfu min aljalili. Huu uchamungu tunauelezea, anasema njia ambazo zitazokufikiza wewe kwenye uchamungu, jambo la kwanza kabisa unalotakiwa uwe nalo wewe, uwe nalo wewe alhabibi, uwe nalo wewe alhabibi, uwe na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala wewe.
Hadithi za mwanzoni mwanzoni kabisa madrasa, mtu ukipita utakutana na hiyo ittaqullaha haithu ma kunta. Hadithi hii ni ndogo kabisa ukiona wewe, lakini hadithi nasema muogope Allah popote pale utakapokuwa. Fa in lam takun tarahu, ukiwa wewe umuoni Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaka yarahu, fa innahu yaraka, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Alkhawfu min aljalil, jambo lako lolote unaolifanya usimuogope bosi wako, muogope aliyomuumba bosi wako. Tabu zimekuwa saizi, jitu anaamka saa 10 akawahi alfajiri, akawahi kazini, kwa sababu kuna rokoo pale, muda ulioingiwa pale kuna rokoo. Kwa hiyo anamuogopa aliyemuumba bosi wake aliyemwekea rokoo, lakini anamwogopa bosi wake amemsahau aliyemuumba bosi wake. Sasa ukijiona wewe kuna kitu unachokiogopa zaidi ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, bado shekhe, bado kwenye uchamungu. Kuna watu hofu zao zimefika mbali sana, mpaka mitihani kweli kweli. Mtu kaingiza mapenzi ya Simba, kaingiza mapenzi ya Yanga, inatokea siku Simba kafungwa, Yanga kafungwa, anaogopa atakwenda kuswali jamaa, atasemwa na mtu fulani. Mtihani kweli kweli. Sasa kabla ya kufikiria yule mtu ambaye atakusomea, mfikirie Allah subhanahu wa ta'ala aliyemuumba yule mtu atakayekusomea. Alkhawfu min aljalili ifanye kazi. Mtihani kweli kweli. Watu wanaogopa vitu vya ajabu, Allahu subhanahu wa ta'ala hatumuogopi. Sasa Imam Ali anasema njia ya kwanza ya kujiona wewe kwamba wewe umeanza kupata huo uchamungu au unataka huo uchamungu wenyewe, kwanza ingiza hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiingize hofu ya kitu kingine chochote, ingiza hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, mjaze Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wote. Usiwe Muislamu muda wote unakuwa Muislamu, Yanga akicheza wewe Uislamu wako umetia nyuma shekhe. Maneno tunayokuta unayoongea pale, maneno unayoposti pale, wewe yani mtu unaweza kusema huyu mtu tunasali naye. Simba akiwa anacheza wewe Uislamu wako upo kule shekhe. Hata jamaa muda huo wewe hofu nayo huna. Mwanaume unasema nitaenda kuswali tu, alasiri inaanza saa 10 inakwisha saa 12:30. Hofu minajalili bado huna wewe, kwa ucha Mungu bado huna. Lakini napendaga kusema kwa mfano katika taratibu za sala, ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alituwekea sisi, ibada ya sala hii ni ibada kubwa mno. Muislamu yoyote atakayejenga misikiti, chimba visima unavyochimba, saidia yatima unavyosaidia, kama huna ibada ya swala shekhe, huna chako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amali ya swala ndo amali ambayo ni kapu ya matendo ya mja siku ya Kiyama. Amefanya majambo aliyofanya, alhamdulillah, ataonyeshwa wewe matendo uliyofanya, amali zako ni mfano wa mlima Uhud labda saba umeyafanya. Nenda akachukua, anafika pale kapu hana ya swala. Sasa angalia utaratibu wa swala wenyewe ulivyowekewa shekhe. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoka safari ya Isra na Miraj, alivyopewa ibada hii adhimu ya sala. Kwanza tu mtu ajue kwamba ibada zote zile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saumu, Mtume zaka, sadaka zote amepewa hapa duniani. Ibada ya swala Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaifuata huko sehemu ambayo hata Jibril alayhi salam alishindwa kufika, akapewa swala akarudi. Wanafika pale wanafanya shura na masahaba, tunafanyaje? Angalia utaratibu sasa. Wengine wakawapo waliopendekeza papigwe ngoma, wengine walipendekeza papigwe kengele, wengine wakapendekeza waliowapendekeza. Mmoja wa masahaba akasema, kwa nini kwa tusifanye istilan ile adhana, tuwaite watu kwa adhana? Yani adhana iweke kwanza kwa watu ambao walioghafilika, ndo adhana iwatake kabisa watu walioghafilika. Pawekewe utaratibu wa watu wamkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala katika zile swala tano, basi tuwaite Allahu akbar, Allahu akbar, Angalia tafsiri ya maneno ya aliyoweka hapo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa, Mwenyezi Mungu mkubwa. Anakuja ashhadu an la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ambaye kashaingiza hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile hofu min aljalili tunayozungumzia, akishasikia tu ashhadu Allah ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa aache mambo yake yote, akumbuke sasa saizi hakuna cha swala, hakuna cha amali inayoifanya itakayompendeza Mwenyezi Mungu saizi kama sijatekeleza ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaendelea pakasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa sasa hayya ala sala, e bana, munada anakwambia njoeni kwenye swala, njoeni kwenye swala. Shekhe, wewe huwachi swala, huwachi kazi unaoifanya, umekazana, anta takdhibu, yani wewe una kazi kubishana na munada. Unamwambia hayya ala salah, munada anakuita njoeni kwenye swala, njoeni kwenye swala. Uone kwamba hata ibada ya swala ilivyowekewa kwenye utaratibu, baada ya munada kukukumbusha saizi njoeni kwenye swala, munada anakuja kusema tena hayya ala alfalah, njoeni kwenye ufaulu, kwamba kuanzia saizi hii saa 7 basi hakuna kitu chochote chenye ufaulu isipokuwa kipo kwenye swala. Mtu ambaye kaingiza hofu min aljalili anajua sasa kuanzia saizi mimi hapa kama sijatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mie ninakuwa ni fashil, nimeshafeli. Ufaulu saizi unapatikana msikitini kwa wanaume wote na wanawake. Hata kama anafua aache, anapika aache, anafanya jambo lolote aache, ufaulu wake wa pale, baraka zake za pale zimepatikana kwenye ibada ya Allah subhanahu wa subhana. Na sisi tunaogopa, na sisi tunajiona, kwa sababu tunajiona wajanja, tunajiona kama hii dunia bado tunayo sana, lakini muda wenyewe wa dunia, yoyote katika aliyekuwa duniani anafahamu umri aliyokuwa nao, afahamu alichobakiza. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa mtu apate ufaulu anatakiwa aingize hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akishasikia munada kama huu, basi akimbia, aache mambo yake yote, aende kuswali. Akakasikia Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha mambo mbalimbali, basi yeye huyo anatakiwa ayafanye. Jambo la pili, Imam Ali anasema al-amalu bitanzil, kufanya matendo kwa mujibu wa tanzil. Tanzili, mapokeo yamesemaje? Elimu inasemaje? Qur'ani inasemaje? Sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zinasemaje katika hilo jambo nataka kulifanya? Qiyas kinasemaje? Na watu wachache, watu wafupi katika elimu wanaojitesa sasa hizi wakaishia hapo, lakini kuna mambo ya istihsan, inasemaje istihsan katika jambo hilo? Urfu inasemaje? Urfu ma kuna watu bana, kwa sababu ya ukosefu wa elimu basi kuna mambo tu wanayauaua. Ile amalu bitanzili inatembea mpaka hata kwenye urfu huko inakwenda, maswalihi almursala inakwenda. Sasa urfu inasemaje? Aladatu muhakama, kwamba ada ya sehemu husika inahukumiwa kama ni sharia. Umefundishwa wewe alhamdulillah kwamba salamu ya Muislamu ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukaenda kwetu kwani kule usiposema shikamoo unaonekana unadharau, usilete bana, hiyo haipo bana. Sasa aladatu muhakama, ada inahukumiwa kama pale ni sharia. Utakavyoenda pwani kule, mtu ambaye kakushinda umri, baada ya salamu alaikum mpe shikamoo, haujavunjika kitu. Ndio ile tunavyosema alamalu bitanzil, fanya matendo kwa mujibu wa elimu inasemaje, kwa ujumla, biijmali alilm, ujumla wa elimu unasemaje. Sasa na elimu inataka watu wakae wasome wafahamu. Ndo tabu zinakuja, watu wanayumbishwa yumbishwa sana kwa sababu ya elimu. Tumetaka tuiache nyuma elimu. Sasa mtu afahamu hata maswali maki hata hivi vitu, kwa sababu hataki kuvisoma, basi watu wameingiza halali, wanachanganya halali zinaingizwa bidaa, bidaa zinaingizwa, basi tabu tu, kwa sababu watu hawataki kusoma.
Lakini jambo la pili litakalomfikisha mtu kwenye uchamungu ni amalu bitanzili, afanye matendo kwa ajili ya tanzili, elimu biujumla, Qur'ani, sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimesemaje, zimeeleza nini katika jambo hilo, aseme, afanye kama hivyo vilivyofanya. Mtu anataka kufanya biashara, basi angalie biashara yake. Katika biashara kuna shubha zinakwenda mpaka kwenye haramu, basi aangalie Mtume Muhammad au Qur'ani imesemaje katika hizo biashara zake anazokwenda. Mtu anataka mathalani, hata kuna baadhi ya nguo ambazo tunazivaa, tunatakiwa tuangalie hizi nguo tunazozivaa zipo sawa na sisi. Shehe, kwa mfano wewe umealikwa kwenye harusi, mbona ukialikwa kwenye harusi au ukaenda kuoa wewe unatafuta nguo yako nzuri ya kwenda kuvaa huko, lakini kwa nini unavyokwenda kwenye ibada aliyokuumba wewe unatoka tu ulivyotoka wewe? Utafuti kanzu iliyokuwa nzuri, utafuti nguo yako iliyokuwa nzuri. Muda mwingine sasa unavaa hata manguo ambayo ni haramu kwako wewe kuvaa. Muislamu ukavaa nguo na embedding ni haramu. Muislamu unavaa nguo na SportPesa haramu. Wewe unatangaza hapo kamari. Sasa Muislamu unatangazaje kamari? Sasa yote haya ufahamu ni amalu bitanzil. Ufahamu Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mwanadamu alafu akasema la likulli shay'in hima. E bwana wewe, kila kitu kina mipaka yake, na mipaka ya mwanadamu ni kwenye yale aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Muislamu au Muislamu hajaruhusiwa yeye kwamba afanye vyovyote. Muislamu amalu bitanzili, Muislamu wa kweli anatakiwa ajue siku ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikoje. Mtume alikuwa akiamka kabla ya kumuuliza mke wangu, my sweetheart, my say, my everything. Amefanya hivyo au kwanza alianza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dua ya kuamkia? Sasa kuta Muislamu umeamka tu, umeamka nayo haya. Umeamka bila ya dua, umeamka bila ya sala, unaingia chooni Muislamu ovyo ovyo. Muislamu wana akhlaki zao. Ndo akasema mtu mmoja akasema, laisa alfaqiri man faqada aldhahabu walfidda. Akasema fakiri katika lugha ya Kiislamu sio mtu aliyekosa dhahabu wala aliyekosa fedha, walakin alfaqira, lakini fakiri hakikia, man faqada alilmu waladabu, ni mtu aliyekosa elimu na mtu aliyekosa adabu, huyo Kiislamu ndo fakiri. Wewe Muislamu, mtoto wa kiume, unaingia chooni tu umesimama unabwaga mikojo, brrr, umekosa adabu. Lil baitul khala adabu, baitul khala ile na yenyewe ina adabu yake. Muislamu mmekula pamoja, chakula kimewekwa kule kwa sababu nyama imeanguka wenzako, basi umeanza kula kukosa adabu. Sasa vyote hivi ulivijua, msome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jua siku ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilianza vipi asubuhi na ikaisha vipi jioni, uifahamu vizuri siku ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akitembeaje? Jua. Mtume ameishije na majirani? Fahamu amalu bitanzil. Hivi vitu vitakupeleka wewe kwenye ucha Mungu. Bali Mtume ameishije hata na familia yake? Kuna watu wanajifanya wako bize sana, hata hawapi muda familia zao. Hapo hujamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alitokea sahaba alifanyaga mambo kama hayo. Salman al-Farisi akaenda akasema naenda kumtia adabu huyu. Yeye mchana anafunga, usiku yeye yuko bize na ibada. Salman al-Farisi anakwenda anamfanyia ziara yule. Anambia bana, mimi nimekuja leo mwenyeji wako, leo nitakuwa ule. Akala. Usiku andaa saa hapo nitakuwa ulale, tutamka saa 8. Yeye anajifanya kama yeye ndo mcha Mungu sana, basi duniani. Baadaye anamwambia hapana. Lakini baadaye akaja akamwambia kwamba kila mtu ana haki na wewe. Si upo duniani, mama yako unayekaa naye hapa ana haki na wewe, mpe muda wake. Mke wako anayekaa na wewe hapa ana muda wake, mpe muda wake. Watoto wako wana muda na wewe, wape muda wao. Basi yule bwana akajiona kama amekosa, sababu amekosea, anaenda kumshtaki kwa Mtume. Mtume akamwambia yule kasema kweli.
Hawa wote wana haki na wewe. Sasa amalu bitanzili mtu anatakiwa afahamu. Sasa bana, sio mimi ndo niko busy na dunia wewe. Shekhe, utakufa wewe, watu kusomea dua tu itakuwa taabu. Si hujawapa muda? Basi hata wewe muda hawatokupa. Watu kukumbuka kwenye nini? Wape muda waingizie, ndo mapenzi yale yalikuwa yakipatikana hapo. Na simu hizi zimeondosha sana mapenzi. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mapenzi yale ya Kiislamu yarudi kweli. Mtu anakaa mbali huko, basi akipiga simu anaona na muda mwingine zinaogopa hizi, mtu anaumwa, alhamdulillah, hawezi akakwambia tutembeleane. Katika akhlaki, katika tabia ile amalu bitanzili, kutembeleana. Uislamu ni kutembeleana, amalu bitanzili. Muda umetukimbia mashekhe, nitataja tu kwa haraka haraka mambo mawili yaliyobakia. Iliyobakia moja ni alkinaatu min alqalili, kukinai kwa kile kidogo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Na jambo la nne ni alistidadu an yaumi rahili, ni kujiandaa na siku ya mwisho, siku ya kuondoka, siku ya safari. Muislamu anatakiwa ainama kana, popote anapokuwa ajiandae na siku ya safari yake. Alisemaga mshairi mmoja yule, ujiandae kwa sababu almautu yati baghtatan, ile mauti ile inakuja ghafla ghafla. Ilitokea kwa Mtume Muhammadin peke yake tu, ndo yule malakul mauti anaenda anagonga, anaomba ruksa amtoe roho Mtume Muhammad. Malakul mauti yule. Wewe leo unamzungumzia Mtume unasema albasharu kalbashari. Bwana wewe. Hebu bwana, hii kafu ya tashbihi unatakiwa uifahamu, alafu sio unarahisisha rahisisha. Malakul mauti ameenda kugonga mlango. Alivyokuwa hakuruhusiwa akarudi, mpaka alivyoruhusiwa akaingia ndani. Aenda kuchukua roho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nje hapo wote hakuna aliyejiandaa. Ikishafika siku ambayo hakuna anayeifahamu, basi malakul mauti anakuja tu, anakuja kukutolea roho yako. Zipo alama ambazo zimetajwa siku 40 kabla ya mtu kuondoka. Basi kuna baadhi ya mambo anayafanya, na zenye jitihada za ulama wanasema kuna baadhi ya maneno atakuwa anayasema, kauli atakazokuwa anazifanya, vitendo vya kuagaaga. Hizi ni kauli, ni jitihadi za ulama. Lakini almauti yaati baghtatan, mauti inakuja ghafla ghafla. Walkaburu sundukul amali, na ile kaburini kwetu pale basi ndo sehemu ambayo kwa sehemu ya matendo yetu. Lakini sasa shida kubwa ni moja kwenye kujiandaa huku na umauti, shida kubwa ni moja. Mimi nitamsema huyu Imamu Ali mwenyewe anasema lau anana, lau kama sisi idha mitna, tungekuwa tunakufa, turikna, alafu tunaachwa kama wanavyosema wale mabwana wale baniani, Mungu kosa baniani pata nini? Yani ingekuwa vile basi lakana almautu raha likulli hai, kila mtu angekuwa ana raha ya kufa. Yani ingekuwa sisi tukifa sisi, yani tukishakufa basi habari zetu zinabakia kama ndo jina tunavyoandikiana pale, rest in peace my brother, inabakia pale hivyo hivyo. Lakana mautu raha, ingekuwa mauti ni raha likulli hai, kwa kila aliyekuwa hai. Ingekuwa hivyo basi tukifa yani hakuna. Lakini sasa shida iko hapa, walakinana, lakini yesi idha mitna, tutakavyokufa, buithna, tutafufuliwa, wanusalu baada. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taulizwa baada yake an kulli shay'in, na kila kitu ulichokifanya. Je, ulivyosikia adhana uliitikia vipi? Je, ulivyosikia kuna sadaka, kuna jambo la pale msikitini uliitikia vipi? Hasa ile dhambi uliyoifanya kwa siri saa 8 usiku utaulizwa. Ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamalizia, alikuwa akisomewa Qur'an analia. Mtume Muhammad ilipofikia aya hii siku hiyo anasomewa na sahaba wake. Qur'an inasema wa kaifa idha jina min kulli ummatin bishahidi, na vipi tutakapokuja na kila umma tukaja na shahidi. Wajina bika ala haulai shahida. Qur'ani anaposema tutakujia mtume wewe kwa hawa umma wako wewe ukawa shahidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alilia kana kwamba yeye hakuwahi kuyapokea haya maneno, kama sio kama yeye ndo yaliyomshukia. Yaani yeye Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akaja kuwa na watu ambao leo salatu subuhi leo wanaswali kwenye shida. Akifiwa mtu ndo utamuona alfajiri amekuja kuswali. Mtume ndo atakuja kuwa shahidi, atakuja kuwa shahidi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Watu ambao leo wanaume wamejichanga, wamebadilisha jinsia. Yaani wale kaumu Luti walifanya ile kazi, lakini hawa wakaona bora wabadilishe na jinsia yenyewe. Mtume Muhammad anakuja kwa shahidi. Sasa kabla ya yale, sisi na sisi tuna yetu. Yaani wewe utaulizwa salatu subuhi, wewe alhabibi unavyokuwa unavidharau hizo subuhi, wewe haipita tu, itipita tutasalia tu hapa bwana, haipita tu. Utaulizwa. Abdullah bin Ummi Maktum kipofu, Qur'ani imekuja imemtangaza upofu wake. Qur'an inamtangaza abasa watawalla anjahu ama. Tafsiri zinasema huyu ama aliyejiliwa aliyemjia Mtume ni Abdullah bin Ummi Maktum. Abdullah bin Ummi Maktum anakwenda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anamuuliza ya Rasulullah, mimi naomba ruksa salatu alfajiri nisalie nyumbani, mie giza, mie sioni, najigonga na mimba. Leo wewe utaenda kuuliza salatu alfajiri unasalia nyumbani, je, kuna giza? Wewe huoni kuna miba? Na alhamdulillah sasa hizi mambo yamekwenda, hakuna sehemu utakayotembea kuna giza. Mtu kajenga nyumba kakuwekea na taa nje. Utakuja kuulizwa hizo swala ulizokuwa unaswalia nyumbani. Abdullah bin Maktum akaenda, Mtume akamwambia nenda. Anavyoondoka anarudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia hal unasikia adhana? Akamwambia ndio nasikia adhana. Abdullah bin Mtume akasema njoo msikitini, njoo msikitini. Hakuna hizo habari. Habari iliyobakia baada ya maneno story, Abdullah bin Maktum akawa ndo muadhini wa adhana hiyo alfajiri hiyo. Sasa utaulizwa, wanusalu baadaha an kulla shay'in udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba.